Tunawashukuru sana kwa kuja kwenu kuunga mkono juhudi za kufunuana bongo. Tunafunuana bongo kuhusu imani Katoliki. Jana niliona kibonzo kwenye WhatsApp kwamba leo hakutakuwepo na huduma ya uponyaji kwa sababu mchungaji ni mgonjwa. Uponyaji haupo kwa sababu maombezi na mponyaji mchungaji anaumwa. Sasa sisi Wakatoliki tunabidi kwenda mbali ya hilo, kuwa na elimu juu ya imani juu ya hilo kwamba mponyaji wetu wa mwisho ni nani? Kristo na Mungu Baba au Utatu Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo tumewaalika mapadre 12 wabobezi wataalamu wa kufafanua, kuelekeza na kufundisha. Kwa hivi kama kwaya mlivyoimba mimina neema, hizi siku 15 ni za kumiminiwa neema kwa walio tayari, na namna ya kupokea neema hizo na baraka hizo ni kuwasili tu katika viwanja vya Mtakatifu Kizito kuanzia saa 10 mpaka 12:30 kila siku mfululizo. Na kwa sababu hiyo niwaombe wanakwaya wa Mtakatifu Kizito mtuimbie wimbo huu kabla tujapata baraka. Mungu ni upendo, tupendane. Mungu ni upendo. Ae, ae.
Hapa mbele yetu, mkono wangu wa kushoto, tunaye paroko wa Kibwegere, Padre Evodius Nachenga, naomba uamke tunyoshe mkono. Huyo baba askofu umeshamwona na atatuongozea misa. Na Padre Baula Novatus, usimame na wewe uongoze kwa kunyosha mkono. Huyo Baula atakuwa na vipindi viwili katikati ya hayo majumaa mawili juu ya maisha ya familia na ndoa. Kwa hiyo tujipange, wale ambao tulikuwa tunajiandaa kuachana, kuna dawa, ipo dawa ya